On coke na macrack nimekreki, haupigi biz kwa donga kama haujakata keki, kudadadeki ting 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 taxin ting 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 mpesha glass taslekin kichekin shitekin korcheng jaribu kubleki dema jump to mirok high grade demalaka generator vibrate demalata. Pia nimeisahau kwani.
Yo, Ubash, Ubash, Ubash. Thank you so much everyone for tuning in. This is Obash TV. Na leo tuko na bigi fulani hapa hivi kwa studio, man. And before tuendelee, let me introduce the show officially. Ama namna gani? Kwa heshima na taadhima. Hadithi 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 njoo. Story hii utaisikia leo, kesho, kesho kutwa, mtondo na pia mtondo go. So this Obash TV, I'm your host, Obash aka babaafrica. Ama namna gani? Before we continue, this show is sponsored by Nelivon Africa Limited, company yenye imetusaidia sana, and the company deals with helping business people, especially young upcoming business people, to register their businesses, to register for license of their businesses, to renew, among other business consultation. Au namna gani? Mse niko na yeye leo kwa building, huu ni household name. Najua watu wengi wanamjua. But since it's the first time this year 2026 kukaa naye chini, kukaa any podcast, Mr. Jingjong, welcome to the house, man.
Hola. Shukran, shukran.
Introduce yourself to Obash family.
Kamera ni gani kwanza? Hii ama hii? Hii. UncoJingJong. Mangam.
Manzi, shukran manzi.
Hadi mimi nashukuru.
Karibu sana. Hapa ni Obash TV. Feel free.
Shukran, shukran.
By now na wase wengi washajua kwa nini hiyo jina yako ilikuja hiyo design, because umekuwa kwa big media spaces.
Ni saja, ni saja.
Ni sababu umekuwa kwa big media spaces. But kuna part yenye sijasikia ukiongelea sana kwa my interviews. Wewe umegrow aje? How was it growing up in your hood?
Ni juu sijaiulizwa. Ni juu sijaiulizwa. Mi naweza sema nimegrow up shule sana sana. Tangu niingie huko ndio vitu mingi zilifanyika. Kabla niende huko sina memory ya vitu mingi, ni kucheza cheza tu mabike. Sa maisha yangu mingi imekuwa shule hadi nitoke shule. Sa nikigrow up mi naweza kupatia tu ma memories za shule labda.
Sasa pale chuo ilikuwa boarding, hata mimi nimekuwa boarding for some time. Sasa ni ma butterfly ndo zilikuwa zinacheza. Ma butterfly, unajua butterfly?
Butterfly ni, oh, as a box. Hiyo ni kawaida, ni lifestyle.
Ama ulikuwa rich kid. Unajua kuna watu walikuwa wanakujaga na box mbili, box ya vitabu na box ya chakula.
Ni perspective. Juu unaweza kuwa rich kid kiwewe na mnaweza kuwa rich kid kwenu.
Kweli.
Juu nikiwa shule, nilikuwa na live the rich lifestyle.
Ilikuwa chuo gani?
Nilikuwa Utawala. Ni kugrow up ndo tunaongelea, si ndio? Mi naweza sema Utawala ilikuwa shule yani. Utawala watu wengi wanaijua. Na mi naweza sema watu walikuwa Utawala walikuwa wanaishi vi rich.
Kweli.
Kila mtu ako na perspective yake ya rich, ni kweli?
Kweli, kweli.
Lakini venye si hiyo shule tulikuwa tunakaa. Saa hii mashule zinakaa hivyo wanalipisha do mingi sana. Hiyo times zimechange, mavitu zimechange.
Time imechange.
But tulikuwa tunakaa poa, tunalishwa poa, life ni poa. Hadi nikirudi home najiuliza nitarudi shule lini.
Yeah, maisha ya chuo ilikuwa fiti kuliko ya home.
Ilikuwa inabamba. Saa mi siwezi kung'ora ng'ora ati stories za challenges.
Ati ghetto life nini ya. Mi nikaa tu wazee wangu tu waliona acha tu wanipeleke huko ndio
Wainvest, mtoto aende shule vizuri, hakuna sijui umefukuzwa shule, sijui nini.
nisikuwe involved kwa hizi vitu mingi mingi za grau.
Mm.
Sa venye nilitoka shule ndo nikagutuka
Mm.
enyewe kumbe nakuanga ghetto kiplani, sijaijua.
Mm. Mm.
Wenye walini raise walido a good job kuprotect hiyo nini, kunieka huko
Mm. Ukisema kuprotect unamaanisha nini? Kwani mtaa ulikuwa ilikuwa ni mtaa mbaya ama?
Wewe si unajua tu mambo tu za mtaa.
Mm.
Nimegrow umo.
Mm.
Saa wewe si unajua tu mambo tu za huko huko.
Mm. Mm.
Hata wewe mwenyewe saa hii hawezi kubali mtoto wako kumlelea umo ati kutoka grow nini, unapata.
Mm.
Na si ati juu umo ni mtaa mbaya.
Mm.
Lakini ni ile bas, ni ile akili yako ya mtu mzima, unaona hizi vitu zenye zinafanyika, hata wewe mwenyewe vitu zenye hufanya, nasema siwezi dai mtu hii.
Kuna characters fulani ziko na hiyo tabia. Mm. True.
Unapata. Hiyo design.
Mm.
Sa pia mimi walido a good job kwa kunieka kando nikikuwa mtoi.
Mm.
Venye nimegrow ndo nikagutuka, venye nikagrow nikakuwa kichwa ngumu, nikasema acha nijiangalilie rada.
Mm. Sasa kwa hiyo rada sasa ndo ukajua unaweza kuwa msanii ama ilikuja baadaye?
Msanii hadi nilijua nikikuwa chuo, by the way, acha nikuchapie.
Mm.
Mi hata ni watu walifanya nijue naweza kuwa msanii.
Mm.
Mi nilikuwa naifanya kijokes, nikiandikia watu ma parody za diss.
Mm.
Ka mchongoano. Sa masaa ya mchongoano mi nitakuimbia ngoma nakuanga nimekuandikia. Sa ikafika masaa hiyo nilikuwa high school. Form 2.
Mm.
Ikafika masaa kukakuwa na talent show. Mbogi Daru ikanionyesha jo, perform ngoma yako tu moja pale hivo.
Mm.
Na wakachachisha wakachachisha hadi nikaona yenyewe kumbe hii kitu inabamba hivi watu.
Mm.
Hebu sasa nianze kuandika mamistari tu zenye si za kuchongoana.
Mm.
Na bado ikawabamba. Na nikaendelea hivyo nikaandika hadi freestyle fulani inajiita Shule Huisha.
Mm.
Kwa sasa ni huko mbele down the line ikawabamba.
Mm.
Nikajiambia hii kitu acha niifanye professionally basi.
Mm.
Juu ka inabamba watu.
Ati shule inaishanga.
Haujaisikia hiyo freestyle? Acha nikuchapie. Shule huisha.
Hebu cheers kwanza, cheers kwanza ndio uanze, piga tot kwanza. Eh?
Haujaisikia walai?
Sijasikia.
We jua hata hiyo ndo nikaa ilikuwa mara yangu ya kwanza kutrend.
Mm.
Ka hujaisikia utaisikia tu mahali.
Mhm.
Nasemanga aje? Shule huisha, nimechoma kila kitu na sijabakisha, vitabu makaratasi nimechoma hadi picha, tomba mamude ati wanataka kututisha, wakitinga milango tunapita na dirisha. Si ati nini najua nachachisha, lakini hivyo hivyo ni juu mi huwakilisha, wale wa muste wakinikemba wanasafisha, wana
Eh. Kwani ulikuwa umechukia shule hiyo design?
Saa, bado unajua ni experience tu kaa kukua jela.
Eh? Mm.
Ilifika masaa nadai tu kumaliza nitoke.
Mm.
Hadi unasahau yenyewe uko hapa hivi kusoma.
Kweli. So hiyo journey ya music imekuwaje so far since uanze hadi saa hii? Umeiona aje? Ni kitu iko worth it kufanya? Is it something you can say you can depend on? Mm.
Lakini pia inategemea na moyo ya mtu mahali iko.
Mm.
Kama yenyewe uko na love for this music, utaido tu during the ups and the downs.
Mm. Yeah.
Juu si kila masaa uko juu.
Umekuwa na ups and downs.
Ai, ni nini hainanga ups and downs?
Sasa kama gani? Si unajua usanii ni uko happy kila time nini? Eh?
Sasa hiyo ni illusion.
Eh. Umekuwa na downs kama gani sasa?
Tuseme kuna masaa unaweza kuwa na budget kubwa ya video fulani.
Yeah.
Hapo mbele ukose the same budget, uko na lower budget na unafeel hii ngoma hata ndio mbaya kuliko ile.
True, true.
Sasa tayari hiyo ni down. Juu unafeel hiyo ni down ya kwanza.
Hiyo ni down ya kwanza tayari juisha.
Ile masaa ulikuwa sasa uko hapa. Unapata. Aya, kuna masaa utatoa doba itatrend itasikika.
Yeah.
Kuna masaa utatoa haitabamba watu. Pia si doba zote za ubamba watu. Si hiyo ni down ingine na pingine.
Kweli.
Kwa hivyo ma-ups na ma-downs ni mingi. Na kama uko na love for this music, hakuna down itakukufisha moyo. Unapata watu wengi kenye inafanyanga waseme jo mi ni msanii ama niko na mistari tu, lakini haumjui ni kwa sababu hizo down zimemkufisha moyo sana.
Yeah.
Unapata anaona nilitoa hii doba ikutrend, nikaeka mukuchu kwa hii vida, hakuna mahali ilienda.
I lose hope.
Sa next time hadi acha nitafanya hii biashara ingine fulani.
But then tu kwa disappointing, eh?
Inakuanga disappointing mbaya.
Unaona sasa hii sasa ndio inaenda kuniomosha hii, alafu inagonga mwamba.
So alafu hapo mbele unaona kumbe tu ulikuwa unadhani.
Eh, kweli kweli.
Unapata.
Kuna time umekaa tu hivi ukasema, ah, mi wacha ni quit manze, wacha nitafute kazi ingine. Hii kitu imeachana nayo.
Nishaisema hivyo by the way, lakini nilishindwa.
Nini ilikuwa down gani hiyo yenye ilikuwa imekudrive kufanya hivyo?
Acha niseme tu interest tu.
Kuna producer alikukosea ama nini?
Azi producer wangu by the way tulikuwa bie na yeye. Hadi acha hiyo masaa yenye nilisema nimeachana na music, haikuwa kitu down kuhusu na music. Juu mahali kenye ilifanya nishindwe kuachana nayo ni juu nakuanga na studio saa.
Okay. Una studio kejani?
Sa mahali niko na stu kejani.
Oh.
Sa
Wewe bado ni producer ama una producer huwa anakam?
ni mi ni student producer.
Ah.
Sa inaweza fanya 1 2 nadai sa kujua 3 4.
Napenda vile uko honest.
Sa acha nikumalizie hiyo riba.
Sasa,
Ndio ni down hiyo ya music, si ndio? Oh, sa kenye ikafanya nishindwe kuiacha ni juu niko kwa studio na naandikanga mistari ka daily. Sa nimerekod mangoma hadi producer wangu amekaa tumekaa na yeye nimerekod mangoma mingi. Nikajisikia tu kupost. Sa moja hizo doba hata ndo ilikuwa shoka. Naandaa sherehe ya kukata na shoka. Ndio nikaona enyewe hii kitu basi tu iko kwa moyo, acha niache tu ufala.
True. Wow. Ngoma gani ilikuleta kwa limelight? Nilifanya sasa ndio Jingjang akajulikana sasa Jingjang ni nani?
Kuna hiyo Shule Uisha nilifanya mara ya kwanza ni trend. Alafu kutrend kwa social media. Alafu kuna WANJAPI sasa yenye ilikuwa nationwide. Alafu dancehall international.
Yeah, dancehall pia ni hiyo pia ni hiyo ni kali.
Sa zote ziko na level. Sijui next level ni gani, hata mi nangoja kuona.
But you're so talented, eh?
Shukran.
Sijui ulisomea mziki ama ulifanya poetry. Kuna wenye unapanganga mistari zako, eh? Ah, so amazing manze. Huwa napenda.
Shukran, shukran.
Sasa mkipiga hiyo umeenda class?
Ilikuwa tu pia niko darasa. Eh?
Umeenda classes?
Hapana, si ni class tu ya poetry tu ya kawaida, English class tu ya shule. Ai. Kuna dhani mtu anaandikanga aje music. Si ukisoma hizo poems vile zimeandikwa nini, sawa, ushazielewa.
Eh, eh.
We sasa itranslate, andika sasa yako na kusoma.
Lakini sasa unajua ni talent juu si kila mtu huwa anakuanga interested na hiyo. So ukipata uko interested nayo inamaanisha kuna mziki ndani yako siku fulani. Si ndio? So mkipiga hiyo WANJAPI, Kuna mse alikuwa amewaleta pamoja na kina Breeder, kina Lil Maina, mlipatana aje ndio mkakama up na hii idea ya kupiga hiyo nini?
Sasa Breeder alikuwa muri wangu hata before WANJAPI trend.
Mm.
Nilikuwa nimeendanga endanga kwake mara kadhaa kurecord. Sa venye WANJAPI ikatrend, Lil Maina akanitrace IG.
Mm.
Akanishow anadai tupige remix. Breeder pia yeye akaniambia anadai tupige remix. Masaa fulani tu tukiwa session ingine.
Mm.
Ambia hadi Lil Maina pia alikuwa ameniambia the same thing. Sa tudo aje, acha nisake mdem mmoja kubalance equation alafu tuipige.
Mm. Mm.
Yes, ndio tukasaka dem nini Breeder sasa ndio akaniconnect na Mandy.
Ndiye.
Na tukaipiga.
Mm.
Polite tu.
Hivyo tu IG mliongea tu IG, si ati ni mtu mlikuja mkakaa chini mkaagree tunaifanya aje, ngoma itakuwa ya nani?
Unajua damu yangu ikikukataa imekukataa.
Mm.
Na tukielewana tumeelewana.
Kweli.
Hata ikuwe ni kwa text, ama ikuwe tu ni kwa barabara, ama ikuwe nini.
Mm.
Kuna venye tu unaweza tell.
Mm.
Sa mi mara ya kwanza tu Lil Maina alini text kuongea na yeye, ilikuwa tu vibes tu.
Mm. Mm.
Hadi tukilink kurecord, kwa tu yani
Mm. Iko tu sawa tu.
iliendelea tu ni kaa tumekuwa mamurio kutoka Kimbokta.
Hiyo ndio ilikuwa mara ya kwanza kuongea ama mmekuanga mkiongea?
Before ni trace IG hatukuwa tumewahi ongea.
Mm. Mm.
Yeah.
Sasa tumekuwa mabeshte mahali ni nini mka exchange numbers.
Wapi?
Ah.
Lakini tulielewana tu vizuri.
Basi ni boy mtu basi inamaanisha anatambua kazi, anatambua kazi. Mm.
Ule nimemtambua by the way. Ule mimi nampiga big up.
Mm. Mm. Sasa mimi nilikuwa nataka kuuliza kitu moja eh. Ngoma zako mingi wasee wamebonda.
Mhm.
Hmm? Moshi kila mahali. Mbona hivyo? Mbona hivyo? Mbona unakuwa umebonda hiyo design? Hmm? Unapatana ni ngoma ya love lakini bado hausmile hadi.
Hiyo ni swali ngumu juu ni regular, ni lifestyle, ni sijui niseme aje.
Mm.
Unaona venye mavida hukua.
Mm.
Ni ati tutapanga tu labda scene na set na tukae hapo, utaambia watu ati bondeni ama chekeni, utaambia watu.
Mm. Mm. Mm.
Sa hivyo tu ndio watu tu wako.
Kila mtu akue tu yeye. Mm.
Hadi masaa hakuna kamera utapata most of the time watu wako tu yani.
Mm.
So labda sasa watu wakireceive kwao inakaa ni kama kwani rada.
Mm. Mm.
Lakini hii pande yetu pia si mkishangaa kwani rada, si tunashangaa kwani rada yenu.
Mm.
Nyi mnashangaa rada yetu. Unanipata?
Eh, kweli. Eh, kuna hii song ulipost jana eh?
Mhm.
Eh,
Vybz Kartel.
kuna line fulani hapa hivi nataka uifafanue kidogo.
Niulize nikujibu.
Sasa hii line eh? Ati shamba mimi nalima usichukulie ka game.
Mhm. Ndio hiyo.
Eh.
Nikufafanulie.
Eh.
Sawa. Unajua hii kenye unadua hapa.
Mm.
Hii podcast ni shamba yako.
Yeah, man. True, true.
Sawa.
Eh.
Hii setup na hizi kamera ndio venye unailima.
Mm. Kweli.
Sasa mi nikikama hapa hivi nianze kucheza na shamba yako, nachukulia ka game.
Unachukulia ka game. Ah, deep, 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 deep.
Nishakufafanulia.
Hiyo inafaa tupige tot. Deep. Mm. Tunaendelea bado na hiyo ngoma.
Twende sana.
Where was I? Si, bado ni the same song eh?
Mhm.
Mavitu mi husemaga zinaweza kupita kawe ni kasee.
Mm. Mm.
Unanibambanga vile unasemaga hizo kasee.
Kama wewe ni kasee.
Eh?
Mm.
Mabeshte wengi makasee unawambianga vitu zinapita ama logic ilikuwa gani behind your line?
Ai, wengi sana. Kuna watu wanafanyanga ni feel ni kama nahitaji translator kwa akili.
Eh.
Nikiongea haunielewi.
Mm.
Na hata si ati naongea sheng. Yaani naongea tu. Unafanya hadi kubanjisha kilami pia ni ngumu.
Mm.
Ona zin venye nimekam hapa hivi tukaanza kuongea hadi saa hii.
Mm.
Mi sijui kama umeelewa kila kitu nimesema. Lakini hata kama hujaelewa, umeificha fiti.
Nimekupata kabisa. Mm. Hakuna word ngumu umesema so far.
Lakini sasa bas.
Eh.
Unaona hivyo tu vile naongea.
Eh.
Wale kuna mtu nitaongelesha niulize ati mara mingi hadi niseme walai wewe ni kasee tu yani.
Eh. Eh. Ah, kweli kweli kweli. Ah, mbona ukaita Vybz Kartel hiyo ngoma yako?
Number one, by the way, hiyo ngoma ni part of EP.
Mm.
Hiyo EP kenye tu imefanya sijaipost ni sijapata bado jina.
Mm.
Niko conflicted.
Mm.
But ni part of, excuse me.
Mm.
Ni part of EP.
Hizo. Mm.
Na hiyo EP ni ya dancehall.
Mm.
Na naweza sema a very big inspiration yangu ya kufanya dancehall ni Vybz Kartel.
Mm.
Kwa dunia yangu Vybz Kartel ni a big pillar.
Mm.
Nikajiuliza tu, acha tu, si ati nikajiuliza, nikajiambia why not, acha niite Vybz Kartel.
Mm. Mm.
Nimpige hata big up yake tu.
Kweli kweli. Mm.
Hiyo tu ndo kisa na manake.
Oh, si ati ni mambo mingi sijui nini.
Si mambo mingi, ni kumpiga big up yake juu nimemtambua.
Oh. Na kwa comments zako most kwa ngoma zako naona sana commentingi sana kama unaweza piga collabo na Toxic. Including yenye umefanya, yenye umeachilia jana. Eh? Unafikiria aje kuhusu hiyo maneno?
Kolabo itakam tu.
Lakini mbona umecheka kwanza?
Si hiyo swali.
Eh.
Hiyo swali tu ni funny. Kolabo itakam.
Mhm. By the way inaweza kuwa genje.
Watu wengi wanadai nitoe doba na Toxic.
Inaweza kuwa genje by the way.
Itakam tu.
Inaweza kuwa genje by the way. Ngoma zako zenye umetoa so far, eh? Gani favorite?
Ni ngumu kuchagua. Juu karibu niseme Vybz Kartel.
Eh.
Lakini nikakumbuka ni kwa sababu sijasikia hizo zingine in so long.
Mm.
Lakini Vybz Kartel kwa sahi.
Kwa sasa ni Vybz Kartel?
Hiyo ndio nasikizanga ka daily.
Mm. Mimi ningeweza ulizwa ningesema Romping Shot.
Romping Shop.
Romping Shop, eh. Hiyo verse. Unaona hiyo verse ya kwanza hiyo? Ai, my friend.
Hiyo ndio favorite yako.
Imeenda shule.
Big up, big up yourself.
Hmm?
Yeah.
Si sample kiasi.
Aye, one time.
Mm.
Tiaje on coke na macrack nimekreki, haupigi biz kwa donga kama haujakata keki, kudadadeki ting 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 taxin ting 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 mpesha glass taslikin kichekin shitekin korcheng sijaribu kubleki dema jump to mirok high grade demalaka generator vibrate demalata pia nimeisahau kwani demalaka
Mhm. Eh?
nimeisahau. Nakwambia sijasikia hizi mangoma in a while.
Hiyo ngoma ni kali. Hiyo ngoma ni kali.
Shukran, shukran.
I like the art in it, eh? Mm, sana, sana. Kuna dem mlikuwa mnaimba hapo na yeye.
Dem.
Mm. Anaitwa Kishakol.
Si ndio, si ni dem ya miai.
Mm.
My mama.
Eh, yaani umerukia hiyo swali hata kabla niulize kama mna kama nani.
Sijui umesema kuna dem. Inakaa wrong.
Sijui umecheki imepiga naye si hiyo peke yake, imepiga naye collab kadhaa.
Hadi kadede.
Na hiyo chemistry inakuwaga hapo si ya Vixen.
Mnadhaningi ni vixen?
Ah, mimi nilikuwa nadhani ni vixen, lakini vile nilikuja nikaona mara kadhaa nikaangalia hiyo. Nikasema hapana.
Basi mnakuanga mmeni misjudge.
Eh?
Ai, mi siezi.
But eh?
Unaona vixen?
Eh.
Mi kwangu ni vixen. Sawa.
Mm.
Ukishavuka mpaka ya vixen,
Mm.
siwezi kubali uitwe vixen.
Mm.
Na hakuna vixen ashaivuka hiyo mpaka.
Mm.
Saa, by the way, umesema ile ndo kamera yangu.
Mm.
Hebu change your perspective about me. Sawa. Mistari ni mistari tu. Juu unajua nyinyi ndo mnasikiza doba zangu. Kwa hivyo lazima niwaambie vitu zinawabamba. Mi nikisema vitu zinanibamba, sijui kama zitawabamba. Sawa. Kwa hivyo msichukue kila kitu nasemanga serious kwa madoba. Tuendelee.
Hiyo statement ya mwisho bado inanikwaza, lakini wacha nisiongelelee tena.
Gani hiyo?
Hiyo statement ya mwisho yenye umesema.
Yenye nimesema ya mwisho. Iulize.
Hmm?
Hakuna swali uko nayo nitakosa jibu.
Niulize? Hautakat? Hautakat?
Statement kwanza.
Eh.
Yenye nimesema si kila kitu nasemanga ni kwa
Mbona isikuwe ukweli na mimi nadhani unaimba kitu iko kwa roho.
Acha sasa. Sasa hiyo ni kitu sasa mimi naweza fanya nikaachacha hizo.
Eh?
Acha nikushow.
Eh.
Ulikuwa unawatch Reso?
Kitambo sana.
Ulikuwa unajua ni ukweli?
Mimi nilikuwa najua ni ukweli.
Ukajua ni si ukweli ukaiacha.
Sionagi.
Wale utafanya hadi walai nianzishe hapa mabifa ziko.
Eh? Kwanza niligunduanga sijui ati wanafichanga wembe hapa hivi ati msee anajikata. Mimi nilikuwa nadhani anapigwa ngumi ana bleed. Ah, nikasema hii hapana hii.
Unataka kuniambia ukisikiza doba zao wasanii wakuambie venye wako na mandenga na venye wao washanda, unaaminingi?
Eh? Eh? Mostly ngoma za majuu wanasemanga hizo.
Ati mostly za majuu.
Kenya nani amesema ako na ndenga?
Ai.
Nani?
Nakwambia utafanya nianzishe mabifa ziko.
Nani amesema ako na? Hakuna. Zingine ni I think zingine zinakuanga kuzia tu wasee uoga.
Sawa. Ni art. Acha nikupe example basi. Niko na hii doba inajiita O. Sawa. Niko na doba
Nimekuwa nikisikika kweli? Hmm? Mm. Sawa, sawa. Asante.
niko na hii doba inajiita O.
My hands are busy, eh?
Sawa. Hiyo na pia mimi na sweat.
Hebu nisaidie tissue ama serviette hapa mzee mkono. The hands are dancing, dancing, dancing.
Bado tuko on ama si sasa tume pause.
Tuko tu on, tuko tu on.
Oh, tuko on.
Mm. Tuko tu on, usijali.
Oh. Nilikuwa nasema nini hata? Sinikumbushe.
Hmm?
Nilikuwa nasema
Hata mimi nimesahau, ulikuwa unasema nini? Ati hutaki kuanza mabeef.
hapana, wewe hiyo ndo unataka kukumbuka.
Hiyo ndio umesema ya mwisho, hutaki kuanza mabeef hapa. Eh? Sivyo ndio umesema?
Oh, nimekumbuka.
Mm.
Sikuwa nasema hiyo. Nilikuwa nasema kuna hii doba niko nayo inajiita O.
Mm, mm.
Sawa.
Mm.
Ni kuhusu venye mdem alinichai
Mm.
kila kitu kwa keja, alinipiga koto.
Kwanza ni msee wa pili, wewe ni msee wa tatu kuniambia hiyo story. Kuna besi yangu jeshi, kuna besi yangu jeshi ameichaiwa kila kitu.
Lakini sasa mi sijaichaiwa.
Mama alienda na kila kitu kejani, akarudi akapata duster peke yake. Ah, kuna
Duster. Hadi curtains hakuna.
kila kitu. Alafu sasa kuna mwingine alikuwa ni dem lakini ako na dem na bado ni jeshi. Sijui kwa nini mabesi wangu wengi ni majeshi.
Ngoja, ni dem ya mtu mwenye ako na dem.
Ah, ni dem ako na dem yake.
O ni dem ako na dem. Oh, sawa, sawa.
So alikuja mtaka apata dem yake amemchai vitu kejani.
Na wote ni majeshi.
Ah, ah. Huyu mwingine si jeshi. Nikisema ni nani watu watajua ni nani na sitaki kuchoma.
Sa mi yangu, mi sijaichaiwa.
Mm. Mm.
Lakini najua watu wamechaiwa.
Eh.
So na tell story yao.
Kweli.
Unapata.
Weka msanii bado ni storyteller.
So ni art tu.
Kweli.
Design politician atakwambia kenye inakubamba na utampea kura.
Mm. Mm. Mm.
Unapata hivyo ndio world ina work.
True.
Mi nikisema kitu, nikisema yenyewe kitu ni real, hata utafeel ni real.
Mm.
Lakini unajua sasa kenye inatofautisha sasa wasanii, yani unaona yenyewe msanii ni ngori.
Mm.
Ni msanii mwenye anaweza kuambia kitu si real na ubelieve ni real.
No, believe ni real. Kweli.
Hata actor.
Mm.
Sawa, ule actor mwenye anaweza act hadi wale ubelieve kitu ni ukweli na ni movie una watch.
Kama na ni movie kweli kweli. Hadi unalia.
Unapata. Kwa hivyo si makosa, ni art.
Eh, kweli.
Unapata.
Nimekupata.
Hivyo tu polite.
Sasa unajua vile unajua umeexplainia wasee wengi sana mafans wako wenye walikuwa wako wanaelewa hiyo shit. Mm.
Watu wasi overthink. Unajua watu wanapenda kujipatia mareason za kukasirika.
Mm.
Na life ni simple.
Eh, eh, kweli.
Yeah.
Wewe unajiandikianga ngoma zako ama kuna msee anakuandikiaga?
Mi wale hadi huwezi niandikia ngoma. Walai.
Hata msee akamwambia kwambia, kuna hii ngoma inaona wewe unaweza itoa fiti nimekuandikia.
Si nitaisoma tu na niseme shukran.
Mm.
Ukidai iimbe, lakini mi unangoja niende niimbe. Ai.
Eh.
Zi.
Ngoma zako zote umejiandikia.
Zote.
Mm.
Hakuna hata full stop yenye nishaiandikiwa.
Mm.
Lakini nishaigaidiwa. Siwezi sema sijaigaidiwa.
Mm. Mm.
Yes, unajua kila kitu una learn tu.
Kweli.
Mi sijaiandikiwa kitu yoyote.
Mm. Wow. Hiyo ni fiti, hiyo ni fiti. Muziki inalipa?
Ai, mbaya sana.
Mm. Okay.
Inalipa. Mtu akikwambia mziki hailipi anakudanganya. Inategemea tu vile unaifanya.
Walai.
Walai bilahi mi nakwambia hata pia mi mwenyewe bado sijapata tu venye inafaa kufanywa vizuri. Lakini reason naichase hivo ni juu najua inalipa.
Eh. Mm.
Hiyo nawaassure.
Mm.
Mtu asikudanganye hailipi.
Ndio kitu imenibamba tangu uanze kuimba, na tangu mimi pia nianze kucheki, umekuwa consistent. Eh, vizuri sana. Si ile design unapata msee anaenda na medi, anaenda na medi, anaenda na medi. So there must be something about music. Mm.
Ni number one, the love for it.
Mm.
Number two, the potential that I see in it.
Mm.
Mi nakwambia kuna magreats, malegends wengi sana kwa hii dunia.
Mm.
Ni malegends juu tu ya music.
True.
Bob Marley.
Mm.
Sawa.
Kina Bob Marley,
Hata
Michael Jackson,
ningetaja Michael Jackson. Sawa.
Oliver Mtukudzi, Yvonne Chaka Chaka.
Na hao watu by the way wamefanya vitu mingi great kwa maisha yao.
Eh, eh,
But kenye imewafanya wakuwe legends ni music.
ni music. Mm.
So hapo kuna kitu, kuna shamba ya kulima.
Mm. Mm.
Pia mi naeza dai nikidedi. Ni kuwe legend hiyo design. Ndo kwa maana hadi mi husema never die.
Mm.
Hiyo mi ndio naeza dai pia mimi. Ile masaa in 100 years time sitakuwa kwa hii dunia. Pia mi nikumbukwe venye akina Michael Jackson wanakumbukwa.
Mm. Mm. Kweli. Wow. Kuna hii swali nilikuwa I'm looking forward to ask you. Eh? Umekuwa na best yako eh? Na maybe mse mmegrow na yeye. Mmefanya mavitu na yeye. Both clever things and stupid things together. Mm? Alafu akakuja akakuongelelea vibaya. Hmm? Umewekwa kwa situation kaa hiyo?
Ai, wengi sana.
Wengi si moja ama nini?
Kaa wote hata.
Ati kaa wote.
Hiyo ni human nature by the way.
Sasa ulihandle aje?
Ai, si nilikam kuaccept.
Mm.
Wengine tulipigana lakini mahali nimefika sahii.
Kuna wenye hadi mwenye mlipigana.
Nilikam kuaccept. Ai, lakini hizo ni kitambo. Tulipigana, kuna wenye Tulitusiana, kuna wenye tulikosana. Lakini mahali imefika, nimeona ni human nature. Design, unaweza niongelelea vibaya, na kama nimekutambua, nitakuja nikwambie, wewe acha ujinga, hizo nini ulikuwa unasema? Achanga ujinga, na hiyo story iishe.
Ni bado muendelee kuwa mabeshte.
Hiyo ni kaa nimekutambua.
Yeah.
Na kaa sijakutambua, nisikie umesema hivi, nachana tu na mambo yako. Yaani, hata sitakukasirikia, sita nini, yani
Kila mtu aishi tu maisha yake tu.
si lazima ikuwe mambo. Unajua pia life pia iko na mambo mingi. Mi nikiona unataka kuniongezea mambo kwa zile mingi tayari niko nazo.
Tuma kwa zile tena mambo zako.
Ni kusema tu, ni words tu. Si ati, unless mi niifanye big deal, haitakuwa big deal.
Kweli.
Ukiniita umbwa, unless mi ni jam, haita mean anything.
Haita ku affect. Hauta jam, hautakuwa na feelings.
So, usha ni ka chess, usha make movie yako. Movie yangu ndo ina determine. Na kama mi movie yangu tu ni kutoka tu kuenda tu na kuachana na wewe, si game imeisha.
Kweli, kweli, kweli. Kwa music umepiga collabo na both madem na majamaa. Kwa hiyo session ya studio na kuandika na shooting, which gender is it more comfortable working with?
Madem kuwork nao ni ngumu. Sitakudanganya.
Eh?
Reason by the way hata tangu kitambo huonangi madem kwa mavida zangu ati mingi.
Eh, eh.
Ni juu tu kuwork na madem ni ngumu.
Kiaje kukeep time, kusumbua, ama wanakula sana ama nini?
Number one. Number two. Number three.
Eh? Ah, hizo zote ni reasons.
Zote. Nakwambia ukiwork na mavijana, inaweza kuwa tukujeni vida, tumalize na tuende.
Ah, kuwa serious.
Lakini mdem, sawa, we jua kuja kwanza lazima akule. We utaita msichana mgani hapa hivi siku mzima na aende tu hivo kama hajakula?
Kweli.
Sawa. Huwa atakusumbua by the way. Huwa hatambui kama mko set ama hamko set. Na imagine ni mademu wengi. Ndo kwa maana tunapatanga kama kuna shoot kuna mavixens wameitwa, kuna mtu separate ana deal na hao mavixens.
Oh, eh. Kuna mzee huyo na shughuli yake kuwapanga nini.
Unapata. Yani wanahitaji hiyo.
Eh.
Juu, na by the way si makosa na si kitu mbaya.
Eh, ni nature yao.
But kama mdem tu uko na demands mingi. Hata si demands, acha tuziite mahitaji. Ni mahitaji ni mingi.
Eh.
Na lazima tukue considerate pia, unacheki.
Kweli.
Uko hapa juu yangu. Kwa hivyo nataka ukuwe comfortable. Kama kwa hii event ni choo moja pekee inapatikana, hiyo choo itakuwa ya madem. Maboys tunyore huku nje.
Ni boys wajisort.
Unacheki yani.
Kweli.
Hivyo ndo inakuanga. Hadi kama sahii mbona unaambiangwa yani achia mdem kiti. Juu madem tu wanakuanga tu na mambo mingi. Huwezi kaa hapo hivyo na mdem amesimama na mnaongea, hata wewe utasikia kwani huyu mdem hayuko fiti, hebu akae. Sasa ndo kwa maana kuwork tu na madem tu ni mambo tu mingi, ni complicated. Na unless uko organized kwa akili yako and ready for it, wachana tu nayo.
Uko umeiaccept.
Kuwa ready for it, kuwa na budget yao kando, kuwa na kudeal tu na madem tu ni mambo tu, unajua tu hata si lazima nikuexplainie. Na it's no different in music.
Eh.
Juu kwanza madem wako even more keen kuliko maboys. Ndo kwa maana utapata boys anaweza toa mavida mingi. Sawa, lakini moja moja ndiyo safi. Lakini mdem anaweza toa vida kidogo na zote ni safi juu ako keen.
Na zote ni safi.
Sawa. Sawa, imagine kuwork na huyo mdem. Ka hujazoea kuwa keen, raundi lazima utakuwa keen.
Mm. Mm. Napigwa character development. Okay, mi sasa mi husema hivi, kama itakuwa negative mtanisamea. Mi saa zingine huonanga mademe ni kama wewe hupenda kujudge before everything.
Na ni ukweli by the way.
Design yenyewe unajua, ukipatana na dem tuseme kwa njia mnatembea, umelost, utake kumuuliza njia umgotee. Unajua huyu dem anaweza dhani anaweza kulenga, then huyu msee ako na motive ingine. Si salamu peke yake anataka huyu msee. Eh?
Lakini unaweza wa blame kweli.
Ama mnatembea corridor mko wawili, unajua dem kama amebeba bag ama amebeba tenje, akikuona hivi atasunda hiyo tenje kwanza, ama ataweka bag safety. Yani kuna tu venye wako na insecurities. But ukipatana na boys, ni aje, ni aje, kofiti.
But huwezi wa blame.
Tufanye aje? Hmm?
Acha nikushow. Huwezi wa blame.
Mbona boy child amekuwa victim hiyo design?
Si
Should we accept it?
kuna kwanga na kitu ka genderism.
Hmm?
Kuna kitu ka genderism.
Unajua sasa hiyo ni kitu imeletwa.
Najua kuna feminist, najua kuna misogyny, but nauliza sasa kama racism ya gender.
Mm.
Kuna kitu ka hiyo?
Racism ya gender. Mi naona iko kubwa sana.
Yani award.
Mm.
Kuna award for it.
Hakuna award.
Acha basi tutumie genderism for today.
Eh.
Hiyo ni kuthink like a genderist.
Mm.
Juu nika kusema Mlami anauliza enyewe mbona au mablacks si lazima wapake sunscreen, hata wapromotingi biashara yangu akikuja beach.
Eh. Mm. Mm. Mm.
Lakini hivyo ndio wameumbwa
Mm.
na si makosa, hivyo ndio wako.
Hivyo ndio melanin yao inawakubali.
Sasa tu kama huku hivi kwa mademu,
Mm.
zile vitu za mademu hupitishwa na huonyeshwa na dunia ni tofauti sana na venye zenye huonyeshwa.
Kweli.
So wakiact hivyo, by the way, si kupenda kwao,
Mm.
hivyo ndio wako. Na hata tuseme nini ama tufanye nini ita change. The same way hata waseme nini kuhusu venye si work.
Mm.
Juu unajua by the way pia si kuna vile si work kwao, but mdem tu ndio anaweza kuambia venye anaonanga si work, unacheki.
Mm.
Na hiyo ukimpatia response yenye nakupatia by the way ataichukulia offensive.
Mm.
Mwambie hivyo ndio si tu uko na tutai change.
Mm.
Sasa ni do.
Ni nature, hiyo ni nature, huwezi ibadilisha.
Mdem ataichukulia offensive.
Eh, kweli.
Lakini mimi na wewe tukiongea hivi nikuambie kuna vile utajaribu kuunderstand.
Mm. True.
Hivyo ndio tu wako.
Mm.
Sa
Eh, kwani umefanya psychology?
akili kidogo tu.
Napenda vile unaifafanua. Mm. Sasa madam producer ameenda wapi ya kuongezea kinywaji?
Ani refill bana.
Mm. Producer. Producer.
Refill.
Sisaidie kiongozi na uji kidogo.
Nimalize. Na hiyo chesa. Shukran, shukran.
What inspires your writing?
What I go through or what I see happening.
Mm.
Life too in general.
Mm.
Hapo tu iko sawa.
Asante sana, asante sana.
Unaona kama nilikuwa nakwambia si kila kitu nitaimba kwa nimefanya.
Eh, umefanya maybe ni story ama uliona kwa msee ama nini?
Sasa juu umeniuliza swali, acha nikupe na percentage.
Mhm.
90% of vitu zenye mi huimba ama mi huandika ni vitu mi hufanya ama nimefanya.
Mm. Yeah.
Hiyo percentage ingine ni art. But kujua kuzimerge ndio ina form the true art.
Mm. Mm.
Sawa.
So, okay.
Design. To answer your question before nifafanue sana kenye inspire vitu mi huandika ni vitu tu mi hufanya, vitu mi huona na vitu mi hupitia. So sasa naingiza the art in it. Ka napenda matimba, si ndio?
Yeah.
Watu wengi wanapenda matimba. So na find a way ya kuimake musical na nini. Nikijua hiyo watu wengi watarelate na itawabamba. Unacheki.
Kweli.
That hivyo ndio inakuanga process yangu by the way mara mingi. Naona napenda mangoto. So watu wengi wanapenda mangoto. Hebu ni find a way sasa musically ni put in an artistic way. Yenye itatubamba si wote tukiisikia. Na ni hivyo tu.
Kumbe unapiga research, eh?
Ndio nasema lazima bado pia niimbe vitu zenye zinawabamba. So kazi zinawabamba na zinanibamba the better.
Yeah.
Kuna masaa, kuna yenye hainibambi venye inawabamba, lakini mimi najua inawabamba. Sa chukueni tu.
Kweli.
Kuna masaa ya kiburi pia, mi inanibamba na mi sijali ka itawabamba. Kwa hivyo chukueni.
Piga lukukula wa achapi.
Hiyo by the way hata acha nikwambie, nikiitoa haikuwa inabamba watu, acha nisikuchoche.
Before remix. Big Baptista.
Hiyo ya kwa ilichukua 1 year.
Unasemanga nini? Big Baptista, Bad Baptista, sijui nini tita, Twitter.
Big Black Blister. Acha Big Black Blister. Nasikia Big Black Blister. Bling Black Mister. Pick on Insta.
Hiyo ni tongue twister.
Big Black Blister, Bling Black Mister, Pick on Insta, but like Batista Fresh Boys ina diadka rada tukipita. Nishapiga luku kuja tukule mapicha WANJAPI.
Unajua nimekuja kurealize by the way ndo king wa makoras Kenya.
Makoras.
Nimekuja kupata ngoma mingi sana. Wewe ndo kwa umeimba chorus na zinashika.
Walai. Hiyo ni kitu hata sijaifikiria hata kuangalia.
Walai, wote hiyo by the way nimeona hivyo. Ngoma mingi wewe ndo umepiga makoras.
Na vile mi naona nakuanga na jokes.
Hapana. Kwanza, I think kama ni jokes, hizo jokes basi ziongeze.
Walai.
Inafaa uziongeze basi.
Na venye mi si mfani.
Hizo jokes inafaa uziongeze. For real.
Juu zile mahali penye nitakuwa serious itakuwa kwa mavasi.
Ukiwa serious unabo.
Ni kwa mavasi kwanza sana sana. Ikifika kwa chorus, fafabu ujinga tu joke tucheke.
Kuna hii collab ya Ghetto Kings mlipiga juzi.
Bas. Hiyo ni the best example. Unajua hiyo chorus hata ilikuwa kama mic check. Kama ile mic check yenye umefanya hapa hivi tukianza.
Walai.
Sasa ni ile kuna hiyo beat. Hiyo, si unaona hiyo beat unaing'am. Ya Boko Pina. Boko Pina. Sa, na kulikuwa na Fizo alikuwa ameniambia Obinna anadai kutoa doba na hiyo beat. Sa mi sijui kama alikuwa anajua ama nini, but mi naona ai, ngoma mingi hata Romping Shot nimefaa kwa ai.
So Fizo umeifanya ngoma kwake ama mnajuana aje? Ai, oh.
Fizo nimejuana naye kutoka kitambo ka 2020 ama 2021. Ndo before hata nilikuwa na studio yangu nilikuwa naenda pia kwa Fizo. Sa mi nasikia hiyo beat, mi nasikia ni kama sasa juu ameniambia Oga Obinna anadai kutumia hii beat. Mi nasikia ni kama hiyo beat sasa imegeuka inasema Oga Obinna.
Oh, hata mimi nadhani na imera mfiti Oga Obinna.
Si ndio? Ukishaeka kwa akili hii shughuli ni Oga Obinna, unasikia hiyo beat ikisema Oga Obinna.
Cheers. Cheers. Imeingiana deni.
Sasa mi the moment tu niliambiwa, nilitajua tu Oga Obinna, nikaanza kusikia ikisema Oga Obinna.
Oga Obinna.
Oh, Oga Obinna. Sa nikasema tu kama freestyle tu kenye mi nafikiria kuhusu Oga Obinna. Nika ni teacher, nika bado ni jicha, nika yuto rada tibasi rada ni wicha.
Labda ni wicha. Ah, nikawa ni teacher.
Yeah.
Kuna wenye wanacheza masauti. Nikawa ni teacher.
Sasa si hizo masauti sasa ndo kuongeza sasa maroiko manini.
Nikawa labda ni wacha tipati labda ni wicha.
Nika ni teacher, nika bado ni jicha, nika yuto rada tibasi rada ti picha.
Wewe unafaa kuwa unatoa ngoma daily.
Mi si nipate mtu wa kunifund.
For real.
Nipate mtu wa kunifund muone.
Unafaa kuwa unatoa ngoma daily because that talent wasa unafaa wakuwa wanasikia hizo ma fizzling, ma winding, manini. Because I feel like there is no other great dancehall artist, Kenyan dancehall artist sahi kama wewe.
Hebu waambie bwana, waambie. Mi hadi nakaa hivi naona ati watu wanabishana
Hakuna, by the way, hakuna sahi dancehall artists Kenya apart from UncoJingJong.
ba ati watu wamekaa hivi wanabishana kuhusu dancehall.
Eh? Wanabishana nini?
Na ndio ujue wenyewe jo, mzazi ni mzazi. Mi nitakaa tu kando nione watoto wakipigana tu. Nikiona wanaenda kuumizana nitaambiwa hebu achaneni.
Eh.
Lakini si ati
By the way, umekuwa na interest ya kuongea na Redsan ama umeongea na yeye mahali ama?
nili reach out ya kureach in.
Because huyu jamaa anafaa kutafute. Juu wewe ndio umeshikilia Kenya alianzisha, wewe ndio umeiachilia.
Mi nilimtafuta hakunipata.
Wewe ndio umeishikilia, I mean.
Labda hawezi jua ya mbele, labda tu tutalink. Hawezi jua, lakini ile masaa nilimtafuta sikumpata. Kama nasikia hii by the way, we sit back, relax, acha nikuonyeshe venye ye hufanywa kutoka hapo hivo. Na respect kazi yako by the way. Ndio tuko kamera yangu. Na big up yourself bana, tuna respect kazi yako.
Kwani ile.
Na mali uliachia,
Wewe ndio umeshikilia. Si mimi nimewashow.
tuliichukua na by the way tumeichukua tukikuwa wengi. Race iko na watu wengi.
Lakini mimi sijaona msee mwingine wa dance. Wala si, nani? Hebu nitajie moja. Mimi najua tu wewe.
Kuna wenye wanasema ni wa dance.
Wao ndo wanasema.
Wanasema ni wa dance.
Oh, mi okay, maybe tujawasikia bado but tutawasikia tu. Juu kama wanasema lazima tutasikia.
Wanasema mimi anasema mimi ni msanii wa dance sasa. Tutawasikia.
Basi, basi, basi.
Lakini acha ijiseme.
Tutawasikia tu.
Acha ijiseme sawa.
Kama imesema tutawasikia. Kama bado tujawasikia inamaanisha kuna voice bado haijafika, lakini nitawasikia tu.
Bana. Hawezi jua uko na uchafu kwa macho kama hujaangalia kioo ama hujaambiwa.
Wase wafanye hivi. Macho ikuwe clear.
Saa acha tungoje.
Kweli. Kuna time nilikuwa KBC after umeshatoa hiyo ngoma ya WANJAPI. Ulipiga media by the way. Hiyo ngoma ni kama ilikuleteanga kichele by the way. Ulipiga ma media tu hizi manini bigi bigi, NTV, Citizen, KBC.
Che. Hiyo sasa ndio ilikuwa mara ndo venye nilikuexplainia. Ilikuwa mara yangu saa kwanza kuhit national. Sana no.
Napenda vile unasema national. Unajua kuna boykanga kitu fulani ati anasema ati I'm a local artist. Hakuna kitu kama local artist. You are a national artist.
Mi kilocal najua ya kuseti.
Eh? Wewe unajua ki local, unajua mabase malokali.
Mi siwezi jiita local na malokali.
So hakuna story na hakuna story na ati we are local artists.
Mi siwezi jiita local.
Eh?
Opposite ya international ni local kweli.
Alafu ati mse wa artist wa Tanzania ama Nigeria akikama ati is an international artist.
Unajua local
Kwani wewe ni local bro?
ai.
Are you a local bro?
Unajua local, unajua mbona local inaitangwa local?
Ati local. Ah, zi.
Juu ni ya mtaa. Local artist ni artist wa mtaa.
Hiyo inafaa mse kama Umo ndo anasema.
Local artist hata ni mtu ako chini ya msanii wa grau. Sawa. Ai, mi siwezi jiita local artist. Hata siwezi jiita local talent. Hiyo ni ka kujiita talent ya Moshadha. Acha hii.
So, Mr. Jing Jang, what next now?
Walangala.
Upcoming collabos, Kuna time ulisema unataka kuwa na kampuni yako ya only music, sijui nini nini. Umefikisha wapi hiyo maneno?
Bedhi hiyo kitu si easy. Sawa. But so far kwa studio yangu niko na wasanii kadhaa kama watatu wanne wenye nimeanza kuwork nao late last year tuseme.
Yep.
Na nipeni muda. Hiyo kitu ina take time. Nilikuwa nimejipatia target ya after 3 years ndio nitaangalia mahali niko. So far nimemaliza 1 year tu.
So mimi sikuwa na kimbelembele juu ilikuwa actually one year ago.
So tuko na 2 more years. Hiyo swali mnafaa kuuliza after 2 years.
After 2 years sasa mashallah, Mungu atuweke uhai.
Juu ukiangalia yenyewe real
Ndakuja kukuuliza. Unajua time utakuwa umesha make vitu zingine great, mimi pia tumemove.
ndo tuseme uchukue tuseme kama huu producer wetu hapa nyuma Abugas, ndio uone nini potential yake na umchukue ucreate something big.
Anaitwa Abugas. Yeah man.
You can't do it overnight.
True, true, true. Mzee tumejuana naye since 2017.
Na haufai ona, unaona unafaa kuchukua hivi mtu umwambie cheki, nipatie miaka 2 tu.
Lakini Mungu ametutoa mbali. Hiyo time tulikuwa tunapiganga mavikombe za 30 30.
Lazima kukuwe na process, lazima ubuild mtu,
Lazima mkuwe na downfall, mjue wenyewe anaweza niachilia, huyu hawezi niachilia.
lazima msote.
Kuna posta alinifanyiaga huko hivyo Kakamega man, nikaenda kuperform. Unajua nilikuwa msanii. Mimi by the way naimbanga pia kiasi.
Hata ndo mfike hapa imekuchukua tu miaka, si ndio?
So, ni miaka mingi by the way. Ni miaka mob sana.
Exactly. So hawezi anza kitu na in an year you expect kukua ushai, especially kama ni something big.
True, true.
Unafaa tu kuwa realistic with yourself. Sema after 1 year nitaangalia progress. That's all. We angalia tu progress after 1 year.
Kweli.
After 3 to 5 years sasa ndo uko allowed kufeel vibaya kama hauja move.
True, true.
But after 1 year, after 1 year unafaa kuwa umetengeneza tengeneza tu connections kwanza. The second year sasa tumia hizo connections. The third year sasa anza kuingiza maziwa.
Anza kuimplement sasa. Kweli.
Hata bado jiingiza maziwa, hata implement.
Ndio una implement sasa kwanza.
Hata sahii ukichukua loan uanzishe biashara, au expect ati na hiyo mwezi ya kwanza ianze kuleta profit.
Kweli.
Hata hiyo mwaka. Juu unipe iingize do, ulipe kama ulichukua loan, lipa hiyo loan.
Unaipea grace period. Ilipe kwanza hiyo loan.
Iingize do ingine kama ulikuwa umeweka capital yako juu hiyo loan, ilete capital yako. Mwaka ingine ya profits pekee, sawa. Alafu after hapo, sasa tu ni kukula. Hizo ni miaka ngapi? Hizo ni miaka 4.
Miaka kaa 4 5 hivi.
Na ni do uliekelea hata kama ni mita ama ni nini.
Kweli.
Kwa hivyo kubuild kitu, good things takes time.
True, true, true.
Rome wasn't built in a day.
Kweli.
But kwa progress mahali nimefika, nimepata niko na wasanii fulani fulani hivi ndio wameanza. Mi by the way ndo nimewapigia mangoma zao za kwanza.
Umewaandikia?
Zizi.
Umewapigia zini?
Nimewarekodia, nimewashughulikia yani.
Oh, yeah. Oh, yeah.
Na hiyo ni kitu nataka kutake pride in. Hata in future.
Kweli.
Juu mi najua wataomoka, mi nimewatambua, mi najua wataomoka.
Umeona hiyo vision, ukaona yenyewe kuna vile hawa mavijana.
Wakuja kuomoka.
Na vijana ungekuwa umekuja nao hata wakuja wa big up wasee. Ama unaweza wa big up pia kwa hiyo kamera yako. Wa big up.
Watu bad na big up. Hapana, hao wengine.
Bado wako kwa bado unawasharpen.
Juu wenye nafikiria kubig up ni wenye tayari mnajua.
Wa big up tu maybe hata mimi siwajui.
Wenye kina acha ni wa big up.
Wa big up bana. Hey.
Acha ni wa big up. Big up Metro Stana.
Mhm.
Big up alikuwa hapo.
Kweli kweli.
Big up. Bado Kapitani jo madoba zake zao ni bamba. Pia Jilo pia naona atakuja kusumbua.
Bana.
Jilo atakuja kusumbua. Pia Jilo ni mbugi ya mbugi yake. Hata mo.
Ambia watu mali wanaona mziki, mali wanatoa audio, handles gani wana share, funge kipindi.
UncoJingJong never die kama kawa. Mahali popote unaweza nipata ni UncoJingJong bila underscore bila full stop, UNCOJINGJONG. Sawa, hiyo ni very important. Kwa nini?
Kweli.
Ukiona mahali popote kuna hiyo UncoJingJong na full stop ama underscore ama anything,
Added.
that is not me.
That is a scam.
Sawa.
Kweli.
So anywhere you look for me, you will find me at UncoJingJong, venye nimewaelezea. YouTube, IG, TikTok, your smart guys, mtajijazia. Producing, umesema pia hizo, si ndio? Mi hurekodia kwa studio yangu, by the way, acha nijipige big up NVD Records.
True, true, true.
Mnaweza reach out to me, pange session. Mi reply DMs kama unaongelea biashara, by the way.
Kweli kweli. Nashukuru manze vile nili DM nikaandika email, manager aka reach out. Nilibambika manze na hiyo process manze.
Niko na team pia, by the way, unacheki. Na hivyo tu shamba tu ya mtu hatupendi kuchukulia ka game.
Kweli kweli kweli.
Kwa hivyo kama ulikaa chini na wenyewe ukaniconsider hadi ukaandika email, naweza taka kupatiana the same response. The same way ukikaa chini yenyewe uko serious unadai come kurecord kwa stu, nitakupea the same response nini.
Kweli.
Unajua kuna watu hutaka tu masalamu manini manini manini.
Nataka tu akuje tu abarizi tu.
Si ati ni mbaya, but si kila time kuna time ya watu.
Kweli.
Lakini kila time ni time ya mboka.
True, true.
So mnaweza reach out to me niwapigie ma audio zangu pia. Audio zangu nimefanya kwa studio yangu. Kama kuna potential nitakupanga na zaidi ya hapo. Hizo zingine ni za off camera kwa sababu si kila shughuli ya mbogi.
Kweli kweli.
Lakini kama wenyewe ni mtu na tutaelewana, itakubamba.
Safi. Si kila shughuli ya si kila shughuli ya mbogi.
Si kila shughuli ya
That's been UncoJingJong in the house here at OBashtv, episode 32 of Kings and Queens of the Screens. Au namna gani? And as we continue with this show, manze, please subscribe, like, share, comment. Hata kama uta comment vitu negative, nyi ma haters ndo mnafanya kwanza tuna trend manze. I like it so much. So far so good. And we out. Yo.
Big up, shukran.